Allah asema ya ayuha nnas antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah anatuthibitisha hili la kuwa sisi ni mafakiri, yeye ndio tajiri, na ilivyo fakiri siku zote anatakaniwa aende kwa tajiri ili amtajirishe. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ewe ambao kwamba waliona tabu, fahamu ya kuwa wallahi hutopata mzuri ambaye mwenye kukustiri wewe, mwenye kukustiria wewe aibu zako, mzuri wa kuweza kukidhia wewe haja zako na mahitaji yako kama Allahu subhanahu wa ta'ala. Idhan, baada ya kulifahamu hilo, basi yaelekeze maombi yako moja kwa moja kwa yule ambaye abuwabuhu la tughlaq, milango yake iko wazi masaa 24, iko tayari kumpokea yule ambaye kwamba anataka kupokewa. Tahadhar kutokumana na kuelekeza maombi yako na malalamishi yako kwa kiumbe ambaye kwamba la yusmin wala yughni min ju', kiumbe ambaye akikusaidia mara ya kwanza, mara ya pili anaanza kufanya nini? Kukuchukia. Mara ya tatu pengine akutolee nje siri zako, siku hizi nimekuwa sina raha, fulani tu fulani. La ilaha illa Allah. Lakini tunastahiki tufanywe hivyo kwa sababu Allah asema wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum. Lau tungelikuwa tumeyakinisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tukimuomba atatujibia moja kwa moja, tukaliyakinisha hilo, tukaelekeza mahitaji yetu huko, tungelikuwa ahwali zetu zimestirika na hatimaye tusingelipata kupigwa na milango ya uso, tusingelipata kudhalilishwa. Lakini mpaka tulipomwacha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye Mtume sallam atuambia hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakasirika anapomuona mja wake anakataa kumuomba. Mwenyezi Mungu akimuona bin Adam anakataa kumuomba, anamkasirikia na anafurahia zaidi kumuona bin Adam anamuomba. Kinyume na bin Adam anapoombwa anakasirika, na unapokuwa mbali kabisa bin Adam anafanya nini? Anakufurahikia. Na ushuhuda bora ni hadithi ya Mtume sallama, yule bwana alipokwenda kumwambia ya Rasulullah, nifahamishe kitu ambacho kwamba nikikifanya mimi nitapendwa na Mwenyezi Mungu na nitapendwa na bin Adam. Akamwambia izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipatie mgongo dunia Mwenyezi Mungu atakupenda. Wazhad fima inda nnas yuhibbuka nnas, na uvipatie mgongo vitu vilio katika mikono ya watu, usivikaribie wala usivingilie vitu vya watu, usivizungumzie vitu vya watu, watu watakupenda, utapata usalama na utapenda.